Ningeomba wenyewe wajitambulishe, tukianza na brother yangu hapa Maximilian.
Mimi kwa majina naitwa Maximilian Masali Donald, ndio mkurugenzi na director wa InstaQueen Tanzania. Niko hapa na ndugu yangu nafikiri atajitambulisha.
Ndio, kwa majina naitwa Gaspar Pascali, ni project manager wa InstaQueen Tanzania.
Ehe, kwa hiyo mi ni wasihi tu wasichana muje. Kama mnavyonifahamu mimi Mina Ally siwezi kujiweka tu sehemu yoyote. Nimekuja kwenye brand ya Insta Queens, nimeungana na ndugu zangu kwa sababu najua kabisa ni fursa ya kuweza kukuinua wewe msichana ambaye uko mtaani. Najua kabisa kuna ambao hata huwa tukipita barabarani natufuata, mimi na talent na urembo na hiki naweza kufanyaje?
Mm.
Hii ni fursa mikononi mwako. Umeazima simu ya mama, ya ndugu, umepiga picha zako tatu, umeposti, umetuma pamoja na video yako, unapata fursa, unaingia kwenye mashindano, una nafasi ya kushinda pesa, una nafasi ya kusomeshwa, una nafasi ya kupata endorsement na kuweza kuonekana zaidi. Kwa hiyo nikusihi kama uko Arusha, Manyara, Zanzibar, kama upo Mbeya, Mwanza, popote ambapo upo, hii ni fursa.
Karatu kuna watu wazuri Karatu.
Karatu.
Karatu kuna watu wazuri, wana nyuso zao.
Kwa hiyo
Watu wa Karatu kama mnanitazama hapa, jamani ndio muda wenu. Karatu jamani, Karatu kuna watu wamesimama Karatu. Karatu kuna watu wamesimama. Karatu huwezi kumkuta mtu ana shape kama mbwa anajinyosha. Jamani huu ndio muda kwenu. Insta Queen wameleta hii fursa jamani. Watu wa Karatu jamani, nadhani mnaelewa. Mnaelewa hili jambo watu wa Karatu. Mna jambo bwana. Mpewe maua yenu bwana.
Lakini pia tusiwasahau Wanyakyusa jamani, na nyinyi pia. Karibuni Wasukuma jamani, kila mkoa, kwani nini?
Bwana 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 mina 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 mina. Mina mina sawa mina mina.
Warembo wako wengi wewe.
Sawa mina miguu miguu miguu.
Wakuria vipi?
Haja. Tunawakaribisha kwa sababu hii ni fursa Insta Queen. Wakuria jamani, ndugu zetu, Wahaya, Wamasai, karibuni sana, Wangoni, Waluguru, wote karibuni.
Wapo wazuri. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuonekana, na pengine kama fursa usishinde hapa, bado unaweza ukapata fursa zaidi ukachukuliwa.
Unaona vizuri? Wewe usumbui, hauna gharama. Unaona vizuri? Popote unaenda.
Sawa, ili kuclear hilo na utakumbuka, naomba Maximilian atuambie haraka haraka. Unataka vigezo gani ambavyo vinaangaliwa? Unatakiwa uwe mzuri. Maana kuna pengine mnene ambaye amesikia anaona sio ya kwangu. Hebu wa brief kidogo kwenye hilo jambo la uzuri.
Okay. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe msichana mrembo mwenye kujiamini. Aha, kingine zaidi ambacho tunaangalia ni sio lazima sura. Sisi tunaangalia zaidi uwezo wako wa kiakili, confidence yako kwenye kamera zikiwa zimewashwa, unaweza ukafikisha ujumbe gani kwa jamii. Kuhusu shape au nini.
Wewe kuwasiliana nasi, kutuma picha zako, unatakiwa utume picha tatu, headshot pamoja na full, yani ya nusu lakini pamoja na full, pamoja na video moja ukijieleza wewe unaitwa nani, unatokea wapi, unafanya shughuli gani, lakini pia kwa nini unadhani Insta Queen ikupe nafasi. Namba ya simu ambayo unatakiwa kutuma message ni kupitia WhatsApp tu, ni +258 84255 5649. Labda na wewe uhitaji kidogo.
Sawa. Sema ladies first, mwanamke kwanza afu inakuwa mwanaume. Namba hii unatakiwa utume picha tatu tu. Sawa? Picha yako si tunazungumzia half na ambayo iko full. Sasa namba ya kutuma ni plus 258 84 255 5649. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatuma hizo picha tatu. Ili nirudie tena, plus 258 84 255 5649. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutuma hizo picha tatu tu ambazo amezitoka kuzizungumzia hapa Mina Ally.